نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. إخواني في الله، يقول سبحانه وتعالى: وأوفوا العهد إن العهد كان مسؤولا. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuyafuate yale ambayo ametuamrisha na tuyawache yale ambayo ametukataza. Tuzishukuru neema zake kwetu sisi na wala tusizikufuru. Mwenyezi Mungu anasema, natimizeni ahadi zenu, kwani ahadi ni kitu ambacho tutakuja kuulizwa baadaye. Wiki iliyopita nilipewa homework na shekhe wangu kujibu maswali manne ambayo tulimalizia katika khutba ya Ijumaa iliyopita. Inshallah ni bahari ndefu, lakini kwa elimu yangu ndogo naomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki. Swali la kwanza lilikuwa ni nini uhusiano wako wewe kama Muislamu, nini alaka yako wewe baina yako wewe na Mwenyezi Mungu? Uhusiano wako ukoje baina ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mahusiano huwa yana sehemu mbili daima, ima yatakuwa mazuri au mabaya. Sasa ili usiwe na mahusiano mabaya na Mwenyezi Mungu, nini unatakiwa ufanye? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tujadil 'anil ladhina yakhununa anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan inna Allaha la yuhibbu khawanan athima. Aya ya kwanza inatoa indhar ili Mwenyezi Mungu asikuchukie. Nini unatakiwa kufanya? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala usiwatetee wale ambao wanahini nafsi zao. Usiwatetee, usiwe pamoja nao watu hao, kwa sababu ukiwa nao na wewe utakuwa miongoni mwao. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yuhibbu, hawapendi kila yule ambaye man kana khawanan athima, yule mwenye khiana na aliyejaa madhambi, Mwenyezi Mungu hampendi. Tunaanza kuangalia mahusiano ili kujiepusha na mahusiano mabaya baina yako wewe na Allah. Jiepushe na tabia hizi, kama tulivyozungumza katika kipindi cha nyuma kuhusu uteremsho wa Qur'an.
Tukasema Qur'ani Mwenyezi Mungu alipoiteremsha inqasama ila qismain, imegawika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza kitabun mastur, fungu la pili kitabun mandur. Tukasema kwamba kitabun mastur ni zile aya ambazo zinahusiana na masuala ya ibadati, saumu, swala, hija, na tukasema kwamba asilimia ni chache sana, hazifiki 10. Tukazungumza sehemu ya pili ya Qur'an, tukasema ni zaidi ya asilimia 90 ambayo inahusisha sasa maswala ya kitabia, maswala ya mahusiano ya mja na waja wenzake. Tukasema hii ndiyo iliyobeba picha nzima ya Uislamu. Na kwa ushahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa hakika sikutumwa mimi isipokuwa kuja kutimiza tabia njema. Sasa ili uwe na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, basi ni lazima kwanza uwe na mahusiano mazuri na binadamu wenzio. Ama swala, saumu, hija, hizo ni ibada ambazo unatakiwa uzitekeleze kama Muislamu, kuzidisha ile khushui na mapenzi baina yako na Allah. Lakini ikiwa umesimamisha swala, na swala haiwezi kusimama kwa mtu mwenye tabia mbaya, yule atakuwa anaswali tu, lakini swala haiwezi kusimama, kwa sababu swala ndani ya msikiti hapa tunakuja kutimiza kuswali, tuna addaina swala, tunatimiza ile ada ya kuswali, lakini swala inasimamishwa nje ya msikiti kwa tabia zako zilivyokuwa njema. Kwa hiyo Mtume ametuambia kwamba hakutumwa isipokuwa kuja kutimiliza tabia njema, na tabia njema ndiyo asilimia 90 ya Uislamu. Sasa aya hizi tunazozisoma zote zinahusiana na tabia, zote zinahusiana na mahusiano mema baina yetu sisi wenyewe kwanza. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hampendi kila yule ambaye ni haini alafu aliyejaa madhambi. Mungu hampendi. Haini ni mtu gani? Anayefanya khiana ni mtu wa aina gani? Ni yule mtu ambaye anaijua haki kwa mwenzie na anamwahidi mwenzie kwamba ataitetea ile haki yake, lakini anapokuwa pembeni, yeye ndo anayekuwa wa kwanza kumchochea aingie kwenye matatizo. Pengine kuna kesi, badala kutoa ushahidi wa ukweli na anaujua na anamwahidi ndugu yake kwamba mimi nitakuwa na wewe, lakini akiingizwa ndani kwenda kuhojiwa kuhusu ndugu yake, anazungumza maneno kinyume kabisa na anamuangamiza mwenzie. Huo ndio uhaini, kwenda kinyume, kumfanyia ubaya yule ambaye anatarajia wewe utamfanyia wema. Na tabia hii tunayo katika jamii. Mtu anaweza kuwa hata kwenye mazungumzo ya kawaida anamuulizia ndugu yako Muislamu, wewe unajua kabisa kwamba yule mtu tabia yake ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, hili hana, hili hana, hili hana, lakini wewe unakuja kusema huyo hafai, hafai kabisa, huyo ana kadhaa ana kadhaa ana kadhaa ana kadhaa, na yote ni uongo. Huo ndio uhaini, na Mwenyezi Mungu hampendi kabisa mtu wa namna hiyo. La pili, yule mtu ambaye haachi kudokoa madhambi, hajihesabu nafsi yake, yeye anafanya kutokana na mihemko yake, na tunapata madhambi mengi sana sana kwa ndimi zetu. Mtu anaweza kuwa amekaa anasahau, na yote haya ni kama nilivyozungumza wiki iliyopita, Ni kwamba kila mtu yuko kwenye mughafala, ameghafilika. Na katika kughafilika kuna mambo mengi yanatutokea, kwa sababu Muislamu unapokuwa uko makini na kauli zako utaikumbuka aya ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba na hatotamka neno mtu ila yupo mngojeaji anasubiri kuandika. Sasa wewe kama unafikiri kwamba kuna maneno ambayo malaika wanasubiri kwanza uamalize alafu waanze kuandika yale ambayo wewe utakuwa serious, unajidanganya. Unajidanganya kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema ma yalfidhu min qawlin, haitomponyoka mtu kauli illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa tayari wapo wangojeaji kuiandika kauli hiyo. Sasa unapozungumza maneno ya kufyatua, unapozungumza maneno ya hovyo, unapojitahidi kuchekesha watu kwa kujifanya wewe ni comedian sana, basi elewa hayo utayakuta yameandikwa mbele ya Allah. Usifikirie ni mchezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza tena kwenye Qur'an, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi huyu mtu anafikiri kwamba yeye kaumbwa alafu aachiwe tu holela afanye atakavyo, kama alivyoachiwa mbuzi? Na hata mbuzi kaumbwa hajapangiwa sheria, lakini kapangiwa kwenye tabia zake, habadiliki, hana khiari. Kama sisi tulivyoumbwa tuna khiari, ima tukufuru, ima tushukuru, tumepewa khiari. Sasa hii khiari yetu tusiitumie vibaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alaka yako baina yako na Mwenyezi Mungu, mapenzi yako baina ya Allah na wewe yanategemea wewe unaishije na tabia zako. Ili upendwe na Mwenyezi Mungu ni lazima uende kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu kasema anayapenda. Kwa mfano, wattaqullaha inna Allaha yuhibbul muttaqin, na mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, tekelezeni yale ya Mwenyezi Mungu, jiepusheni na mabaya. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wamchao. Sababu ya kupendwa na Allah ni kuwa mcha Mungu. Nyingine anasema inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaofanya usawa kwenye kugawa. Yote maswala haya ni ya kitabia, ni maswala ya kitabia, yale ya tabia zako. Kwa hiyo Uislamu ni tabia. Kama unaweza kuchunga tabia zako, basi utaweza kuuchunga Uislamu. Kama huwezi kuchunga tabia zako, huwezi kuuchunga Uislamu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wale wenye kugawa kwa haki. Jaalia umepata sadaka imekuja, uwagawie Waislamu wenzako. Je, lile fungu lako utakalojigaia wewe liko sawa na wale ambao umewagaia? Liko sawa? Pima tabia na imani yako na ule ukaribu wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu kama hivi, vile ambavyo umeachiwa free, hakuna jicho linalokuona isipokuwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutekeleza kwako anavyotaka Allah, ndiyo unajenga mapenzi ya Allah kwako wewe. Sasa umepewa, kama ni pesa, kama ni chochote, kama umeambiwa bwana, pesa hizi hebu tafuta Waislamu 20 wagawie 50,000 50, kitakachobaki 50 nyingine nitakuwa na wewe upate fungu lako. Je, hilo fungu utalipata la sawa na wale ambao ulipewa uhuru wa kuwagaia? Pima imani yako, pima tabia yako kwenye mambo kama haya. Mwenyezi Mungu anasema tena ili akupende, inna Allaha yuhibbu tawwabun, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaokosea na wakatubu makosa yao. Je, wewe una muda gani katika maisha yako hujakaa ukatulia ukayafikiri makosa yako uliyoyafanya?
Unayoyakumbuka na usiyoyakumbuka, ukasema astaghfirullah alazim. Siku gani katika maisha yako umefanya haya? Lini ulimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mola wangu, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, hakika mimi nimedhulumu sana nafsi yangu. Wa in lam taghfirli wa tarhamni, na ikiwa hutonisamehe na kunirehemu, akun minal khasirin, e Mola wangu mimi nitakuwa ni katika watu wenye hasara. Lini umekaa wewe ili Mwenyezi Mungu akupende ukakaa ukafikiri kwamba wewe unayo makosa? Na Mtume anasema kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na wale wenye bora kabisa wenye kukosa ni wale ambao wanakaa chini na kuomba toba. Lini wewe kama Muislamu ukajitathmini makosa yako, halafu ukamwambia ya Rabbi, e Mola wangu nisamehe makosa yangu? Lini? Lini katika maisha yako? Lazima tujihesabu nafsi zetu ili Mwenyezi Mungu akupende. Inabidi sisi tupite njia hizi. Kama hatukupita njia hizi, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu utakuwa ni mbaya mbaya kabisa, kwa sababu ya vitu vidogo sana ambavyo sisi tumezoea kuviona vya kawaida, kumbe ndio vikubwa kwa Mwenyezi Mungu, vikubwa sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu kampa pepo yule ambaye amempa mbwa maji ya kunywa, mbwa mwenye kiu ambaye alikuwa anataka kufa kwa kiu, akampa maji ya kunywa, Mwenyezi Mungu kampa pepo mtu kama huyu. Wewe unayekula riba, wewe ambaye unafanya ufasiki katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, je, wewe ambaye unakaa mchana kutwa huna la ukweli, wewe ni uongo na kuwapa viapo vya uongo, wewe unayefanya biashara zako kwa haramu, wewe ambaye hujali hiki kitu ni cha wizi au cha halali, wewe unanunua tu, wewe unayeishi maisha hayo, utakuwa na uhusiano gani na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hawa siku ya Kiyama wanaofanya mambo kama haya, wanayoyaona madogo, wanafanya wanayasahau, wanafanya wanaona ni kawaida, watauliza siku ya Kiyama, siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kupewa vitabu vyao. Swali lao la kwanza, ma hadha alkitab, hiki kitabu gani jamani? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hiki kitabu gani jamani? Hakijaacha kubwa wala dogo isipokuwa kimeandikwa humu. Haya ndio mambo yatakayokufanya wewe ukodoke macho siku ya Kiyama. Haya unayoyaona madogo, haya ambayo yanakufanya wewe uharibu mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya ya kitabia ambayo hakuna mtu leo atakuja akwambie, hakuna. Wengi wengi wameshaona kwamba ni kawaida, kwamba haya mambo sasa hivi yamefanywa ni kawaida kwa wanadamu. Zina imekuwa kawaida, riba imekuwa ni kawaida tu, kumwabudu sheitani imekuwa kawaida tu. Leo hakuna hata mtu mmoja humo anaweza kusema kwamba hajapata message ile kwamba ingia Freemason utajirike bila masharti. Nani ambaye hajapata message hiyo? Haya ndio mambo tunayoishi nayo sasa hivi, tunavurugwa, na kwa sababu ni mambo ambayo yanaenda yanajirudia kila siku kila siku, yanakuwa ni familia kwenye akili zetu, tunakuwa brainwashed, akili inaoshwa kwa mambo kama hayo. Huwezi ukakaa kwenye TV dakika 15 au 20 unaangalia isitokee tangazo linalohusu zinaa au pombe au riba, haiwezekani. Sisi hatufikiri hayo kwamba je, sisi tunapelekwa wapi? Je, haya ndiyo yanatengeneza Uislamu wetu? Sasa kibaya zaidi tunayaona yani hatuna hata ule moyo wa kuyachukia, kwa sababu Mtume anasema mtu akiona jambo la munkar alitoe kwa mkono wake, ikishindikana kwa ulimi wake, ikishindikana kwa moyo wake, kwa maana alichukie.
Sisi hata kwenye ile adhaful imani hatupo, hata kuyachukia tu yale maovu. Sasa hivi hatuyachukii, hatuchukii. Kama unaona riba inatangazwa kwenye TV, sawa, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu tuepushe na hayo. Huna katika nafsi yako hata hiyo, unaangalia kwa hamu kwamba sasa hivi vijana wangapi leo wanaingia kwenye kubeti? Wangapi? Na Mwenyezi Mungu amesema nini? Hayo mambo ni katika amali za sheitani, achaneni nayo. Mwenyezi Mungu kayakataza. Leo wangapi katika vijana wa Kiislamu akili yao, mawazo yao, mategemeo yao ni kwenye kubeti? Wangapi? Sasa haya ndiyo mambo ambayo yatakutengeneza wewe uwe na mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utajiepusha nayo. Tazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia sisi hatuna mahala pa kukwepea ndani ya hutuba zetu. Kila Ijumaa tunapomaliza hutuba tunapata mawaidha juu ya mawaidha. Anapomaliza khatibu hutuba yake anasema, inna Allaha ya'murukum bil 'adl, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kuwa ni waadilifu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ujipime wewe una uadilifu kiasi gani, ili Mwenyezi Mungu ajue umeitekeleza amri yake ya kuwa mwadilifu. Wewe una uadilifu kiasi gani? Kwanza kuanzia kwenye nafsi yako mwenyewe. Nafsi yako mwenyewe unaifanyia uadilifu kiasi gani? Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, vipi unajitahidi kuiepusha nafsi yako na mambo mabaya? Vipi unajitahidi kuipinga nafsi yako kwenda kuyafuata maovu? Vipi? Kwa sababu mshairi anasema katika mashairi kwamba nimegundua ya kwamba kila nitakapoihalifu nafsi yangu ndipo nitakapoongoka. Pale utakapokwenda kinyume, uweka utamaduni huo wa kwenda kinyume na nafsi yako, ndipo utakapoongoka. Kwa sababu gani? Ushahidi upo, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha daima mabaya. Sasa wewe una uwezo gani wa kuifanyaje, kuikanyaga nafsi yako ukaenda sehemu ambayo nafsi haipendi? Hapo ndipo utakapofanikiwa. Na nafsi yako ikiwa itakuwa inakupelekesha wewe kwamba yani kile ambacho nafsi yako inataka ndicho unachokifanya, basi umeangamia, umeangamia tena umeangamia, kwa sababu haiwezekani kauli za Mwenyezi Mungu ziende kinyume. Nafsi daima inaamrisha maovu. Kila ambacho nafsi inakipenda basi kuna maangamio yako. Nafsi inapenda starehe, lakini starehe 90% kama starehe ambayo inapangwa na wanadamu haiendi kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu. Starehe ya mu'min, starehe ya mu'min kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Abdullah ibn Mas'ud kwamba hebu tustareheshe kwa kuisoma Qur'an. Hiyo ndio starehe ya mu'min. Starehe ya mu'min pale anaposwaliwa Mtume. Starehe ya mu'min inaendana na mambo mema, lakini starehe iliyopangwa na mwanadamu lazima ndani yake kuna maasi, na tena ina maasi yote yamechanganyika kwa wakati mmoja, kwa sababu huwezi ukaenda mfano night club ukasema hii night club haina pombe, haiwezekani. Huwezi ukaenda night club ukasema hii night club haina wanawake, haiwezekani. Huwezi ukaenda night club ukaambiwa hamna kamari. Kwa hiyo yamekusanywa yote kwa pamoja, yako sehemu moja. Halafu Ibilisi anafanya kazi, Ya kukutoa ulikokuwa, anakupeleka pale. Ukishaingia ndani kamaliza kazi, anaenda kutafuta mwingine. Sasa wewe unaitia hofu kiasi gani nafsi yako? Ndio swali. Ni mambo madogo sana, ni kucheza na nafsi yako. Ili Mwenyezi Mungu akupende, yafanye anayoyapenda. Ili Mwenyezi Mungu akuchukie, basi yafanye anayoyachukia. Ukishaambiwa la takrabu zina, usiikaribie zina, wewe ukawa unaikaribia na kuifanya, tayari unatafuta sababu za kuchukiwa na Allah. Ukishaambiwa la taakulu riba, usile riba, wewe ukaenda ukasema Waislamu ndio maana hatuendelei kwa sababu tunaacha kuchukua mikopo, wanaenda kuchukua watu wengine wanatajirika. Nani aliyekuambia wanatajirika? Hivi hatuoni mifano ya wale ambao walikuwa wameinuka tukasema hawa hawawezi kushuka tena, lakini leo hii wamekuwa ni maskini. Leo hii tukiwatizama tunawaonea huruma wangapi? Kwa hiyo kuwa na kale ka wealth, kale ka utajiri ka muda fulani kasikushangaze. Utajiri uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajiri wa kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu anaikinaisha nafsi yako, unaridhika na kile unachokipata. Huwezi ukatamani cha mwenzako ukaingia kwenye hasadi. Huwezi ukamharibia mwenzako ukaingia kwenye khiana. Huwezi ukaenda kufanya jambo baya ili mwenzako aharibikiwe ukaingia kwenye uchawi na ushirikina. Hayawezi kukufika hayo kama moyo wako umeusalimisha kwa Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, tumcheni Mwenyezi Mungu kwa nafsi zetu. Kwa hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Ili uweze kuishi yale maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, basi hakikisha unashindana na nafsi yako kila wakati. Nafsi haifanyi kitu mpaka iongee. Nafsi lazima iongee. Nafsi imegawika sehemu tatu: nafsul mutmainna, nafsi yenye matumaini; nafsul amara, nafsi yenye kuamrisha; wa nafsul ya tatu ni yenye kujuta, nafsul lawama, ile yenye kujuta. Nafsi imegawika sehemu tatu. Tuchukulie kuna mtu amekutukana bila sababu, nafsul amara itakuwa ya kwanza, mtandike huyu hana adabu. Nafsul mutmainna itakwambia kazi gani, achana naye. Ndani yako lazima huwezi hata kuinua kitu bila hizi nafsi kuongea. Inua au usiinue, simama au usisimame, lazima mwanadamu ndani yake mambo haya lazima yatokee. Wakati mwingine anatokea kwa spidi kali sana. Sasa mtu kwa kutukana, nafsi inakwambia mtandike, hana adabu, hajui wewe kama ni fulani. Tayari kama hii nafsi ina nguvu, utafanya shari. Umeshampiga mtu, uko selo sasa, akili imetulia, ndio unakuja kuanza nafsul amara, nafsul lawama inaanza kufanya kazi sasa. Unaona, ulikuwa uende sehemu fulani, kuna jamaa alikuwa anakusubiri mfanye shughuli za biashara. Sasa leo umekaa hapa, hata nyumbani kwako hawajui kama umeweka polisi. Ile inaanza kukufanya ufanye nini? Ujute. Na ndivyo ilivyo hata unapoona mwanamke mzuri, Nafsi inakwambia chuma hicho. Namna gani bana, wewe rijali bana, nini na nini, inakuchochea inakuchochea, unampiga mkono. Sasa ukishatupa yale maji, akili yako ikarudi sawa, unaanza kujuta, nimepoteza muda wangu, nimetoa pesa zangu, nimefanya hivi na hivi na nimepata dhambi juu. Unajuta baada ya kitendo. Hiyo nafsu lawama yenyewe kazi yake ni hiyo. Sasa ili uepukane na mambo kama haya, lazima uikandamize nafsi yako. Inshallah leo tumemaliza yale mahusiano baina ya mja na Allah. Inshallah tukipata wasaa tutaendelea na maswali mengine. Kama nilivyosema, hii ni bahari ndefu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuvusha salama. Hadha wa sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salam alayhi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين، وعدنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين. اللهم افعل باليهود كما فعلت بثمود وعاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب، اللهم صب عليهم سوط عذاب، اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم إنهم لا يعجزونك، اللهم إنك أنت القوي المتين. اللهم يا جبار، اللهم يا جبار، اللهم يا جبار، اللهم عليك بهم يا أرحم الراحمين. اللهم إن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.